Nipo msibani, naomba niache.
Jamani, sasa hivi watu jamani, kwa sababu sio yeye.
Yes, mtazamaji wa AB1 pamoja na GM TV, tupo hapa Mbagala ambapo ni msibani kwa marehemu Kiroboto ambaye tulisikia taarifa alifariki siku ya jana, na tumemgumia mchezaji wa Simba Sports Club Hassan Dilunga. Mchezaji wa mpira, mchezaji hatari sana. Habari yako Dilunga?
Salama saizi.
Salama kabisa, pole na msiba.
Shapoa, pole na wewe.
Asante sana. Kwanza taarifa za msiba zilikufikia ukiwa wapi, katika mazingira gani Hassan Dilunga?
Taarifa msiba ilinifikia nikiwa nyumbani. Kwa nyumbani saa 2 asubuhi. Sababu mimi nikilala waga simu na iweka off. Kwa nilivyowasha simu ndio nikapigiwa simu, bwana umesikia msiba? Msiba wa nani? Wa Kiroboto. Wala sikuamini, unajua kwa sababu ilikuwa ghafla, unajua kwa sababu mimi Kiroboto najuana naye. Najua kabla hajafariki, yani nyuma yake niliongea naye kwenye simu, unajua. Kwa hiyo yani sijasikia kwamba anaumwa na nini, unajua nikashangaa, nikashindwa kuamini. Lakini baada ya kuingia ingia kwenye mitandao, unajua sasa hivi dunia ilivyo. Kwa nilivyoingia kwenye mitandao nikaona kweli kuna msiba, rafiki yangu amefariki. Kweli kiubinadamu unajua msiba unamshtua kila mtu. Na sasa mtu ambaye unamfahamu labda mtu wako wa karibu. Kwa hiyo nilistuka kidogo.
Okay, labda tuzungumzie ukaribu wako na marehemu. Wewe unacheza mpira na marehemu alikuwa ni mshereheshaji. Hebu niambie imekaaje katika hili?
Yule mimi ni rafiki yangu kwa sababu kweli mimi nacheza mpira, yeye ni mzee mtu wa matarumbeta, lakini ndo tasnia hiyo hiyo, yani naweza kusema michezo. Lakini tofauti na hivyo, yule ni mtoto wa Temeke mwenzangu. Kwa hiyo yani sehemu nyingi ambazo mimi nilikuwa nakaa na yeye alikuwa anakaa. Ndio maana umeona nimehudhuria hadi kwenye msiba. Kwa hiyo ni kwamba tunajuana tena, so alivyokuwa Kiroboto, before kwa Kiroboto hivi anapiga matarumbeta watu wanamjua. Yaani kwamba ni rafiki yangu toka zamani.
Unasema ulizungumza naye siku za nyuma. Ni maneno gani ambayo mlizungumza naye kabla hajafariki?
Yani kuna kitu kilikuwa kifanyike, siwezi kukisema. Yaani kuna kitu kilikuwa kifanyike na kilikuwa kinamhusu yeye na bendi yake. Kwa hiyo kwamba tuliongea, tukamwambia mwanangu kuna jambo 1 2 3 4 5. Akaniambia basi poa. Kwa sababu mimi na yule kwanza sometimes tunataniana, alafu mtu ambaye ananikubali mimi na mimi namkubali, akaniambia mwanangu hilo limeisha, usijali. Tutapiga story baadaye. Basi baada hapo, yani hapo ndio ilikuwa mwisho wa kuongea mimi na yeye.
Okay, ni neno gani unatoa kwa familia ya mfio, kwa maana kwamba baba au mama wa marehemu Kiroboto, wewe ukiwa kama mchezaji wa Simba?
Kikubwa familia yao, najua si familia zetu, naweza kusema familia zetu. Tunajuana, labda alikuwa yeye ndo baba au mama katika familia. Mimi niwape pole kwa msiba mzito, naweza kama amempoteza mtoto wao mpendwa, lakini mimi na imani Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kushinda labda sisi au kushinda wao. Kilichobakia sasa hivi ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi marehemu. Hatuna cha kuwalipa labda cha kufanya kitu chochote, tutabaki tu kumwombea dua, na tunawaombea pia familia yao, Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki.
Okay. Hassan Dilunga, tuje kidogo kwenye soka. Mchezaji hatari sana kwenye mpira. Timu sasa hivi ipo Misri. Hassan Dilunga yupo Dar es Salaam. Bado upo kwenye mapumziko nini?
Tupo msibani, lakini nitakwambia tu kidogo ndio itakuwa yani jibu la mwisho. Nahisi kwa watu ambao wanajua mimi mchezaji wa Simba, najua nipo kwenye kipindi gani. Najua nipo kwenye kipindi gani. Nahisi labda wewe tu mwanahabari utakuwa hujui, lakini watu wanajua kwa nini labda nipo hapa au timu ipo Misri, mimi niko hapa. Wanajua mimi nipo kwenye kipindi gani. Ila nashukuru tu Mwenyezi Mungu pia amenitia nguvu kidogo, nimekuja kumsindikiza mwenzangu.
Tuzungumzie usajili wa Simba sasa hivi. Unauonaje usajili wa Simba?
Sajili ni mzuri. Sajili ni mzuri. Japokuwa sipendi sana kuzungumzia kwa sababu na sasa hivi tupo msibani, tuzungumzie sana kuhusu msiba.
Shukrani. Malengo yako sasa kama mchezaji Hassan Dilunga kwa msimu ujao tutegemee ni yapi?
Nahisi nikishamaliza msiba wa rafiki yangu ndo nitajua.
Shukrani sana.
Asante sana.